Turudi kwake msimulizi wetu Sheikh Suleiman ili aweze kuendelea kwa pale ambapo tuliweza kufikia.
Asante ndugu mtangazaji. Waliendelea hawa wafungwa ambao walimwambia Sheikh Said Nursi haya yafuatayo. Walisema pia tunaona kwa macho yetu kuwa kazi za hekima kwa viumbe wote juu ya uso wa dunia ipo katika nguvu yenye vipimo vyake. Hakuna kilicho bora zaidi ambacho akili ya binadamu inaweza kufahamu. Kwa mfano, hekima ya hapo nyuma kabisa imempa mwanadamu nguvu ya kuhifadhi ambayo ni mfano mmoja wa hekima katika maelfu ya stadi na mifumo ya kimwili na ndogo kama punje ya haradali. Habari ya maisha yake yote na matukio mengi yanayomgusa yanafanya maktaba ndogo, kisha anaiweka katika mfuko wa akili kama tambihi kutoka katika rejista ya amali zake ambazo zinapodhihirishwa kwa ajili ya hukumu katika mkusanyiko mkubwa, ili iendelee kumkumbusha kuhusu hili. Na uadilifu wa daima unamwekea kila mmoja katika viumbe hai mahali panapoendana na kipimo kidogo kabisa, na kuwafanya wote kuanzia mdudu mdogo kabisa hadi faru mkubwa, na kutokea nyuki dhaifu mpaka tai jamii ya ndege mwenye kutisha, na kutokea ua laini la mti mmoja au la majira ya machipuko linalofungua maelfu ya mamilioni ya maua wakati wa majira ya kuchipua, kukiwa na sanaa nzuri na ustawi ambapo hakuna ubadhirifu ndani ya uwiano kwa pande zote, ulinganifu sawa, mpangilio na uzuri, inawapa viumbe hai wote haki zao za maisha kwa mizani kamilifu, na kufanya vitu vizuri vilete matokeo mazuri na vitu vibaya vilete mabaya. Na tangu enzi za Adam imejifanyia yenyewe kujihisi kuwa na nguvu kwa dharuba iliyowapiga madhalimu na waasi. Kwa hakika na bila shaka, kama ambavyo jua haliwezi kuwepo bila mchana, kwa hivyo elimu ya tangu hapo zamani na haki ya milele haviwezi kuwepo bila ya akhera. Majina ya Al-Hakim mtawala, na Al-Hakam mwingi wa busara, na Al-Adil muadilifu mno, na Al-Adil mwenye kutenda kila jambo kwa uadilifu, hayataruhusu kamwe kuwe na dhuluma ya kutisha, kutokuwepo usawa na kukosekana hekima kwa aliyedhulumiwa na mwenye kudhulumu kuwa sawa katika mauti. Kwa hivyo yanajibu vyema swali letu.
Asante sana, yanajibu vyema swali letu, ndipo alipowekea kikomo hapo. Mwandishi Sheikh Said Nursi bado anaendelea kuyataja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na pia kuweza kuelezea maana yake, lakini kuna baadhi ya majina hapa ambayo ameweza kuyaandika Sheikh Said Nursi, ikiwemo jina la Al-Hakam, mwingi wa busara, lakini pia jina la Al-Adli, mengine mengi ambayo Sheikh Said Nursi ameweza kuyataja akiweza kudhihirisha uwepo wa Allah, lakini pia kuweza kudhihirisha pia uwepo wa akhira na sifa za Allah ambazo ameweza kuzitaja hapa. Sheikh Hashim, majina haya Allah subhanahu wa ta'ala yana maana gani hasa kwa kile ambacho mwandishi ameweza kumaanisha?
Asante sana ndugu mtangazaji, nitaeleza kwa kifupi sana. Na tunakumbuka Sheikh Yusuf alikwisha kuelezea kwamba mara nyingi utendaji wa haki waga hauonekani hapa hapa duniani, kwa maana kwamba kule kupewa aidha adhabu au kuzawadiwa kwa yule ambaye ameenda sawa na utawala au yule ambaye amekinzana na utawala, mara nyingi waga hazionekani hapa. Sasa basi, na wote tunaamini kwamba kuna malaika ambaye anakuwa anaweka kumbukumbu za matendo yetu, na kwamba mwisho wa siku tutakuja tutaulizwa kuhusu kumbukumbu hizo. Sasa basi, kwa sababu hizo haki au hizo hukumu haziwezi kuonekana hapa hapa katika uso wa dunia, kwa maana kwamba kuna sehemu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ataturuhisha tena kwa ajili ya kutenda ile haki ambayo hapa duniani hatutaweza kuiona. Kwa hiyo hii kwa kwanza ni kitu ambacho kinaonyesha uwepo wa Akhera, kwamba baada ya hapa duniani, baada ya watu wote kufa na viumbe vyote pia kupoteza uhai, kuna mahali ambao tutakuwa tumefufuliwa kwa ajili ya hiyo haki kwa kutendeka. Sasa swali la ndugu mtangazaji linauliza kuhusu haya majina yanaonyesha vipi. Tunajua duniani, katika uso wa dunia kuna viumbe vingi, kuna viumbe vidogo kabisa na viumbe vikubwa kabisa, na mara nyingi Mwenyezi Mungu ameviruzuku hivi viumbe katika namna yake, kila kiumbe katika namna yake ile ile, na kuna vile viumbe ambavyo vinamtii yeye na wale ambao wengine hawamtii Mwenyezi Mungu. Lakini cha ajabu bado Mwenyezi Mungu anaendelea kuviruzuku viumbe vyake vyote hivyo. Na katika utoaji huo wa riziki za Mwenyezi Mungu, pamoja na kumfuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, na kama ambavyo nimekwisha tangulia kusema na nikirejea kutoka katika kitabu chetu, Sheikh Said Nursi anasema kwa hakika na bila ya shaka, kama ambavyo jua haliwezi kuwepo bila mchana, kwa hivyo elimu ya tangu hapo zamani na haki ya milele haviwezi kuwepo bila akhera. Kwa maana kwamba kuna wale ambao wametenda matendo mazuri kabisa, itakuwa si vema na itakuwa kinyume na sifa pamoja